Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amekiri kuwa na uwepo wa wabunge wengi wapya katika bunge hilo imekuwa ni moja ya changamoto katika uelewa wa majukumu yao kutokana na wengi kutozifahamu vyema kanuni za bunge. Spika Ndugai ametoa kauli hiyo mjini Dodoma wakati akizungumza na ujumbe kutoka nchi za Nordic pamoja na wadau wa maendeleo kutoka Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP ambao wanafadhili mradi wa kuwajengea uwezo wa bunge. Idi Maalim ameandaa taarifa ifuatayo.
Mkutano baina ya Spika Job Ndugai na washirika wa maendeleo wanaosaidia kujenga uwezo bungeni, ambapo inabainika kuwa moja ya jambo linalokwaza mhimili huo wa dola ni idadi kubwa ya wabunge wapya wapatao 70% na kwamba hawana uzoefu na shughuli za kibunge, hivyo wakati mwingine kulipa wakati mgumu bunge.
Tulikuwa tunatumia nafasi kuwashawishi kwamba wakubali kuendelea kutusaidia katika kuwezesha shughuli zetu za bunge kuweza kwenda vizuri zaidi katika hasa upande wa kujenga uwezo, na ikitiliwa maanani kwamba asilimia kubwa ya wabunge wetu ni wapya na ni vijana na wengi hawana uzoefu mkubwa wa kufanya kazi serikalini au mahali pengine. Kwa hiyo kupitia semina hizi zinasaidia sana, semina za vijana, wabunge vijana, wabunge akina mama na makundi mbalimbali ya wabunge. Kupitia uwezesho huo inatusaidia sana kwa mbunge mmoja mmoja au makundi ya wabunge kufanya kazi yao ya kibunge vizuri zaidi.
Spika Ndugai ameeleza pia mahusiano ya bunge lake na mabunge mengine.
Mahusiano yetu ni mazuri, tunafanya kazi kwa mashirikiano kwa karibu sana kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia bunge letu lina mahusiano na mabunge ya SADC kusini mwa Afrika. Tuna mahusiano na mabunge mengine ndani ya Afrika kupitia mahusiano ya Jumuiya ya Madola, na tuna mahusiano na mabunge mbalimbali duniani kupitia utaratibu wa mabunge wa Umoja wa Mataifa unaoitwa IPU, Interparliamentary Union. Kwa kupitia namna mbalimbali za umoja wa aina moja au nyingine, bunge letu sio kisiwa.
Aidha, Spika amesema kuwa kupitia mradi huo LSP, wafanyakazi wote watajengewa uwezo katika masuala ya teknolojia habari IT ili kulifanya bunge kuingia katika mfumo wa e-parliament ama bunge mtandao.
We believe that Tanzania is able to reach the sustainable development goals by 2030, but we will need active support of all parliamentarians in the country.
Kwa upande wake, mkuu wa msafara huo ambaye ni mwakilishi wa shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP nchini Alvaro Rodriguez amesema ujumbe huo umekuja kuangalia maendeleo ya mradi huo pamoja na kuimarisha zaidi mahusiano katika mradi unaokuja.
Secondly, the United Nations and the Nordic countries are very interested in the greater representation of women in parliament. Hamsini hamsini. So several of the Nordic representatives raised questions about that.
Amesema ameridhishwa na jinsi malengo ambayo Tanzania imejiwekea ya kufikia 50% ya wabunge wanawake katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mpango wa kulibadilisha bunge kuingia katika mfumo wa bunge mtandao.
And thirdly, there was the issue of capacity development and how to convert the parliament into an e-parliament, a commitment that the speaker is very keen to fulfill. So we look forward to an enhanced collaboration in the years to come. And we're very delighted to be here in Dodoma and in the parliament.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.